Them up with this one.
Kundi la muziki ama bendi kutokea 254 nchini Kenya, Sauti Sol, tangu April mosi walianza tour yao nje ya Afrika, nazungumzia upande wa Europe. Hii inaitwa Europe Tour, na tayari wamekwisha kuzunguka kwenye maeneo mbalimbali kama Spain, Belgium, France na Netherlands pia ni sehemu ambayo walihusu. Sasa tour hii ya wasanii hawa imeanza tangu mwezi April na itaenda mpaka Juni, wakizunguka mataifa mbalimbali, mataifa mengine kama Portugal, Norway, Denmark, Germany, Sweden na mataifa mengine makubwa kwa huko Europe. Sasa wasanii hawa inaonyesha bado wapo huko Netherlands, eneo liitwalo Rotterdam, ambapo April 8 walihusu huko kufanya performance, na kitu kikubwa ni kuwa matamasha yote ambao hawa jamaa wamekuwa wakiyafanya yamekuwa na mwitikio mkubwa sana wa mashabiki, na hii imeonyesha wazi kuwa muziki wao umekuwa na mapokezi makubwa Afrika na nje ya Afrika pia. Sasa kuna hii video ambayo wameishare kwenye ukurasa rasmi wa Sauti Sol wenyewe ikionyesha wamekutana na msanii Burna Boy kutokea nchini Nigeria, na eneo ambalo wamekutana ni huko Rotterdam, ambako pia walihusu na wao kwa kufanya performance Netherlands. Lakini usiku wa jana msanii Burna Boy naye alikuwa akifanya performance huko, so ni takriban kama siku 3 zilikuwa zimekwisha kupita tangu Sauti Sol aweze kuhusu kwenye moja ya venue, though venue ambayo ameifanyia Burna Boy performance ni tofauti na ni kubwa kutokana na ukubwa wake. So amekutana huko Netherlands, Rotterdam, na kama ujuavyo hawa jamaa ni marafiki wakubwa sana kimuziki. Hawa Sauti Sol akitokea nchini Kenya, lakini Burna Boy akitokea Nigeria. Sauti Sol alikuwa ni watu wa kwanza kushirikiana naye kumshirikisha Burna Boy kwenye kazi ya kimuziki to African Star, then kupitia Twice as Tall album Burna Boy akawashirikisha kwenye single inaitwa Time Flies. Na kitu positive zaidi, Sauti Sol kupitia kushiriki kwao kupitia hii single ambayo inapatikana kwenye Twice as Tall album wako recognized na Recording Academy, inamaanisha Grammy. So wamekutana hapa Netherlands, Rotterdam, na wamekuwa energetic, kila mmoja ikionekana kuwa na furaha kwenye video hii. Tazama hapa, hii hapa ni SNS Management.